Usiogope. Huyu kuna mahali ninaenda kumuhifadhi kwanza. Najua hujawahi kuingia katika nyumba yetu ya ibada, lakini una bahati kubwa sana kwa sababu unaenda kuingia ukiwa na cheo kikubwa sana. Sasa kuna jambo unapaswa kulifanya haraka kabla mambo hayajaharibika. Inabidi umsainishe RK kabla jua halijazama. Ukichelewa utampoteza.
Kama una uhakika namba zako umezinakili kwenye daftari, nenda ukazichukue nyumbani. Tumpigie kwanza, na asipokuwa tayari kwa ajili ya maombi, maombi yetu yatakuwa ni magumu sana kupokelewa.
Usijali mchungaji, atakuwa tayari tu kwa maombi, maana nimemlea katika imani ya misingi sana. Ngoja mimi niende tu haraka nikalilete lile daftari lililoandika zile namba.
Basi hamna shida mamangu, fanya mazoezi, kimbia kimbia tu taratibu.
Sawa mchungaji.
Habari yako?
Salama bosi.
Vipi, uko naye LK hapo?
Yeah. Yupo amelala na hangover.
Oh, safi sana. Hebu mwamshe, mpe simu, kuna jambo nataka niongee naye.
Sawa. Babe. Baby. Amka, kumesha kucha.
Umeamkaje?
Niko poa. Bosi amepiga, anataka kuongea na wewe.
Napiga kwenye simu yako?
Kwenye simu yako.
Kwenye simu yangu kama umepokea, sitajua kinachoendelea kati ya mimi na wewe.
Kwani kuna shida akijua? Mimi nawe ni watoto?
Haya, leta nimpigie.
Simu haijakata. Ongea naye.
Bosi, habari ya asubuhi.
Salama. Mmeamkaje?
Salama tu.
Sasa nilikuwa nakuhitaji ofisini, kuna jambo nataka tuzungumze.
Sasa hivi?
Sasa hivi. Tena uje hapa ofisini kwangu.
Sawa bosi, nakuja.
Mimi nilijiunga na hiki chama mwaka 95 na ilipofika mwaka 96 nikapewa kazi kubwa ya kutoa kafara ambayo ilinipa cheo kikubwa sana mpaka leo hii. Na hiyo kazi ilikuwa ya kuzamisha meli ya MV Bukoba ambapo tuliua watu zaidi ya 800.
Kumbe ile ajali haikuwa halali?
Sio ile tu, ajali zote kubwa si halali.
Samahani Malkia, kwani mpango mkubwa wa Lucifer ni nini hasa?
Bado haujafikia level ya kujua siri za mkuu wetu Lucifer. Haujafanya kiapo cha kifo.
Karibu sana Mr. Lake.
Nashukuru sana.
Leo nimekuita nikwambie maneno machache yanayohusiana na kazi.
Mchungaji. Mchungaji.
Naam. Mama.
Namba hizi hapa. Vipi?
Naona inaita tu afu inakatwa. Ngoja nirudie mara ya pili.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Nahisi kuna kitu hakipo sawa mama.
Siku zote ukitaka kufanikiwa ni lazima ukubali kupambana. Unapokubali kushikwa mkono na mtu au kampuni, lazima ukubali kufuata utaratibu. Siku zote usikubali kupoteza kazi kwa ajili ya misimamo ya kijinga.
Na huo ndio utaratibu wetu. Wala usishangazwe na maneno machache yaliyomo kwenye hiyo fomu. Chukua usaini. Na mara baada ya kufanya hivyo, nitaenda kuonesha fahari za dunia na mengi unayotaka utayapata kwa wakati.
Huu mkataba unadumu kwa muda gani?
Mkataba wetu ni wa kudumu, yaani mpaka utakapokufa. Na nikuondoe hofu, maana unaenda kuwa tajiri mpaka utakapokufa, na ndugu zako wataishi vizuri kupitia wewe.
Doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani.
Wewe ni shujaa, ushindi wako ni mkubwa. Tukutane kwenye nyumba ya baba yetu.
Sasa Malkia, vipi kuhusu mwanao?
Kwa sababu alikuwa tayari kunitoa kafara mimi mama yake, sina haja naye. Nimeshamtoa kafara.